Mtazamaji, nilipopigiwa simu na Dudu Baya kuhusiana na tuzo za Grammy, nikasema sio kesi, acha tu nisogee karibu kabisa kuweza kuzungumza naye kwa sababu tunafahamu Diamond Platnumz alipeleka nyimbo yake ya Komasava na tuliwahi kuzungumza na Dudu Baya akawa amesema kwamba tutazungumza baada ya kategori hizo au nomination kuweza kutoka. Sasa niko naye hapa, kikubwa ni kubaki na sisi kwa kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii tuweze kuzungumza yale ambayo yameweza kujiri. Brother Konki, mambo vipi?
Mzuka mwingi, karibu sana Mambas 24, ndio maana unaona mamba wako nyuma hapa, full ulinzi, we live your life. Man. Karibu sana.
Sema mambo hawang'ati.
Yaani unaelewa hata jeshini kuna vitu vinabandikwa kuonyesha kwamba hapa ni eneo la nini, yaani hapa ni alama za kijeshi. So unavyoona hizi chata hapa kwamba hili ni eneo ni la Mambas 24.
Sawa bwana. Tuna muda mrefu sana. Sawa, tuna muda mrefu sana ambao hatujazungumza mimi na wewe. Na last time tulizungumza kuhusiana na tuzo na mambo yakawa mengi sana baada ya Diamond Platnumz kupeleka ngoma yake, watu wakawa wanamhusisha na masuala ya P Diddy na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wakawa wanasema lazima Diamond Platnumz atakubaliwa kwa sababu alikutana na P Diddy na vitu kama hivyo. Category au nomination zimeweza kutoka, na kati ya nomination ambayo alikuwepo Diamond Platnumz, tuzungumze kuhusiana na category ambayo Diamond Platnumz alikuwepo, ilikuwa ni Best African Music Performance, si ndio? Na yeye alipeleka ngoma yake kwa Komasava, lakini waliokuwa wamechaguliwa hapa ni Asake pamoja na Wizkid kupitia ngoma yao ya MMS, lakini pia kuna Chris Brown featuring Davido ngoma yao ya Sensational, lakini pia Burna Boy ngoma yake ya Haya, alafu kuna Tems ngoma yake ya Love Me Jeje. Hawa ndio ambao wamechaguliwa hapo kwenye hiyo category ambayo Diamond Platnumz alikuwa na amepeleka ngoma yake kuweza ili ifanyiwe mchakato na yenyewe uingie kwenye Best African Performance. Tuzungumze kwanza, kutemwa kwa Diamond Platnumz kuna maanisha nini wewe kama legend wa muziki na mtu ambaye umekuwa ukizungumza sana masuala ya muziki wetu wa Tanzania?
Fake life kwenye hapa sasa tuzungumzie sio fake life kwenye kudanganya mimi namiliki gorofa wakati una sijui ile gari la kwangu wakati sio la kwako, umeazima na vitu kama hivyo, hiyo ni fake life. So hapa tunaongelea fake music. So Oliver Mtukudzi, legendary wa muziki mwenye heshima kubwa barani Afrika na mpaka Ulaya, Marekani anaheshimika. Sasa hivi ni hayati, ni marehemu kutoka Zimbabwe. Alishawahi kuja hapa Tanzania. Mimi waga naongea vitu afu kuna watu wanachukulia poa. Alishawahi kuja Dar es Salaam hapa, kulikuwa na festival moja inafanyika Bagamoyo. Akafanya press conference na waandishi wa habari, akasema Tanzania hamna muziki wenu. Nyinyi ni kuigaiga tu. Jaribuni kuwa na muziki wenu. Nikawashauri Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Tuna studio Bagamoyo, chuo cha Bagamoyo, kiko pale Tasuba. Shana kiko Bagamoyo. Kusanya maproducer kama kina P-Funk, kina Master J, maproducer wa ngoma za kiasili, shana wakina Maloni Minja, wakina Nliko, kina Makochari na hawa wapya wa sasa hivi, ushanaelewa? Waweke pale, serikali ina budget, wizara sina budget. Waweke pale Tasuba, chuo cha sanaa, kuna studio pale. Alafu chukua wazee wa ngoma za kiasili wa kutoka Zanzibar, kutoka Mtwara, kutoka Usukumani ngoma za Kisukuma, kutoka Mbeya, kutoka wapi ngoma za Kinyakyusa, kutoka ngoma kama za Bukoba za kina Saida Karoli. Unawaweka pale wale wazee, wanaanza ku create beat, tunaweza kupata beat yetu. Alafu baada ya hapo, kama serikali inaita wadau wa vyombo vya habari na wasanii na maproducers na madirector, jamani, sasa njia yetu ni hapa, wote tufuata. Ndio walivyofanya Nigeria, ndio maana wana Afrobeat. Ndio walivyofanya South Africa, walikuwa na nani, acha mapiano, walikuwa na kwaito. Sasa hivi ndio wana nini? Wana mapiano. Na mapiano walioiga Bongo Flava, sasa hivi wameshayaacha wa South Africa, wana mapiano mapya, wameshaelewa vizuri. Kwa hiyo ni swala la kuwa na mziki wenu, sio la msanii mmoja. Ni swala la wasanii wote kuwa na vision moja, producers, directors pamoja na vyombo vya habari ambao ndio wanacheza ule mziki kwenda kwa mafans. Ushanaelewa vizuri. So hilo na lenyewe nikaona kama lijafanyika. Sasa matokeo yake ndio haya. Mwanzoni wakina Diamond, wakina Vanessa Mdee walikuwa wanajitahidi kwenda kwenye tuzo za kimataifa kama unakumbuka, kwa sababu bado walikuwa hawajaanza kuiga mapiano. Lakini walipokuja kuanza kuiga mapiano, nikasema huwezi ukaweka kwenye kategori ya kimataifa unaiga mapiano wakati wenye mapiano wa South Africa wapo. Huwezi ukawekwa kwenye tuzo ya Afrobeat wakati wenye Afrobeat wa Nigeria wewe ni fake. Hiyo Komasava ni mapiano. Hawawezi wazungu wakakuweka pale, wewe ni fake, wewe unaiga. Na ndio maana sasa hivi Bongo Flava haiendi mbele, imestaki pale pale, sijui wanasubiri tena taifa jingine lije na mziki fulani ndio waige. Na hili tatizo linachagizwa na vyombo vya habari. Unakuta DJ, watangazaji wanakwambia mwanangu Dudu Baya ukitaka kurudi, mwanangu tengeneza biti kama ya Davido. Producer ukitaka studio yako iwe na mangoma makali, tengeneza mabiti kama ya Sauzi, ndio mziki. Kwa hiyo huu ujinga unaanzishwa na watu wa kwenye media, kwenye vyombo vya habari. Uuliza maproducer wote wanatengeneza biti kwa sababu redio zinataka hivyo. Ushanaelewa vizuri? Madirector wanaiga video ukiangalia. Ndio maana mimi nikikaa hapa home siwezi kupoteza muda kuangalia TV za Tanzania hapa. Sana sana nikiangalia Wasafi TV nataka niangalie refresh. Kujua kwenye dunia kumetokea. Clouds huwa naangalia wakina Tay, wakina John Jackson, Clouds TV, nini kimetokea. Hii news East Africa TV naangalia nini kimetokea. Baada ya hapo mimi siwezi kuangalia playlist ya nyimbo za Bongo Flava fake. Ni bora nitazame Sound City, ngoma za Nigeria. Shadow watu umefika. Bora niangalie Hip TV yanapigwa mangoma ya South ya Nigeria, niangalie Afro Jams, shanaelewa ma TV ya mbele, umeshanaelewa vizuri. So kwa hiyo swala la msingi ni serikali kwa maana ya Wizara ya Sanaa na vyombo vya habari, producers, directors, kwa sababu wewe madirector wenyewe wanaiga video, maproducer wanaiga beat. Msanii unakuta sasa hivi kuna nyimbo wameimba Kiswahili lakini kaiba nyimbo ya nje kaigeuza kwa Kiswahili. Na ndio maana nikwambie Jay kitu kimoja. Unaona nyimbo hizi wanazoimba Wakongo waliopo hapa Dar es Salaam, tuseme Malaika Bendi wa Christian Bella, si wakina Nyoshe Sadati, si FM Academia. Zile nyimbo nyingi wanazoimba hawa ni nyimbo za wasanii walioko wapi? Walio Kongo, ambazo sisi huko hatufanyi nini? Kwa hiyo wao wanazigeuza kwa
Kiswahili. Sawa sawa. Sasa wakati tunaendelea, mimi nataka tuzungumze hapo kilichosababisha Diamond Platnumz ashindwe kuwa kwenye hizi nominees. Sababu waambie sasa watazamaji direct, sababu ni nini haswa?
Komasava ni beat ya mapiano. Tuzo zinataka original, yaani wanataka mziki wako.
Okay.
Ushanielewa? Kwa maana ya kwamba ndio maana pale kuna Burna Boy na Asake, kuna Davido na Chris Brown.
Brown.
Na Chris Brown amekaa pale kwa sababu ile nyimbo ina beat ya nini? Ya Afrobeat.
Sensation.
Yes. Ushanielewa vizuri? So na nani mwingine?
Na Tems.
Tems Jeje. Yes, naipenda sana ile nyimbo ya yule mwanadada. Ushanielewa? So unaona kwa sababu ile ni Afrobeat. Wameona kabisa Afrobeat ndio muziki namba moja wapi? Afrika. Na ndio maana ile category ni ya wapi? Ni ya Afrika. Na ndio maana pale wamewachukua kwa sababu wale wana muziki wao original wa kwao hawajaiga. So sababu ya Diamond Platnumz kutemwa pale ni kwa sababu Komasava kaiga ni beat ya South Africa. Kwa Tanzania tunahitaji muziki wetu.
Sawa. Sawa. Mtangazaji wa Wasafi baada ya Grammy kutoa hiyo listi, Lil Ommy najua unamfahamu vizuri, alishuka kwenye comment, lakini pia kwenye Insta story yake nitakwambia kile alichokifanya. Kwenye comment hapa baada ya hiyo post alisema kwamba aliwaambia hivi Grammy waende zao hao nao kila mwaka ni hao hao tu. Ushanielewa? Akasema ina maana Afrika nzima wao wanajua Nigeria tu, yani Grammy wanaijua Nigeria tu. Afa akasema Asake amefanya maajabu gani? Tems amefanya nini? Burna Boy kafanya kitu gani? Safari hii na Yemi Alade, Grammy inapoteza mvuto na kutoa ushindani kwenye vipengele wanavyotoa.
Kwa kipindi cha miaka hii Grammy haionyeshi kubeba nchi zingine ambazo za Afrika ambazo zimekuwa zikifanya vizuri pia kwenye music. Angalia Tanzania ilivyokiamsha hapa kati. Angalia South Africa wana madude kibao lakini hakuna nomination. Niambie kuhusiana na hiki ambacho amekisema. Afu akawa kama vile amesema amewatagi hapa Recording Academy ambayo ni Grammy, akawekea XX za kutosha kwamba ni hamna kitu ambacho amekifanya.
Unajua mi Wasafi nawajua vizuri. Kuanzia Wasafi lebo ya mziki pamoja na Wasafi Media yenyewe, yani kwa maana ya TV na radio. So ukiwa pale ni lazima tu mtetee bosi wako, hata kama kajinyewe utasema amejamba.
Kauli Lil Ommy anamtetea bosi.
Kwa hiyo hiyo tabia ndio walikuwa nayo hata Clouds. Msanii akiwa wa Clouds, yani wao ni kusifia tu. Yani tutoke sasa kwenye, yani ndio maana kwamba hivi Tanzania tu move, tufikie hatua kwenye ukweli ni ukweli, kwenye ujinga tuseme ni ujinga. Lakini tukisema tu kwa sababu mimi nafanya kazi Wasafi nimfurahishe tu eti Diamond kwa sababu tuko naye Wasafi, hatuwezi kumove. Ushanielewa? Swala ni kwamba huyu katemwa ni kwa sababu Komasava ni mapiano. Alafu kwa presenter ambaye namheshimu sana kama Lil Ommy, ni presenter mkubwa, amekuwa anatoka nje anachukua tuzo, alafu unakuja kuandika upuzi kama huo, anatakiwa andike wakina Mchaga OG.
Unajua katumia hadi email.
Ndio maana nakwambia hivi, nashangaza kwa big fish presenter kama Lil Ommy kuandika upuzi kama huo, kutetea ujinga badala useme kweli, jamani Tanzania vyombo vya habari si, kama yeye si yuko kwenye media, naseme sisi vyombo vya habari tuwaacheni wasanii wafanye muziki, sisi kazi yetu ni kupiga, tusiwapangie wasanii kwamba fanya ngoma fulani kama ya Wizkid, fanya ngoma fulani kama ya Cassper Nyovest, fanya mapiano, producer tengeneza mapiano ndio tutacheza. Media kwanza inatakiwa stop hicho kitu, na yeye ni media person, ni mtu wa media, na yeye ni big fish kwenye media, ana sauti. So use your mic uanze kupromote kwamba Tanzania we need our music style. Shanaelewa? Lakini si kusema kwa sababu Diamond katemwa ndio unaanza kuwatukana nani. Nilisema mwanzoni, nilikuwa nimeshafanya interview nyingi na vyombo vingi kwamba Tanzania tuwezi kwenda kwenye tuzo za kimataifa kwa sababu tunaiga mapiano, na ndio hili sasa limetokea. Sasa kwa big fish presenter kama yeye nashangaa. Shanaelewa?